Ujambo na nikukaribishe mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametia saini adhabu ya wanaoandaa uasi kwa kutumia silaha. Hata hivyo, adhabu ya kuandaa uasi ambao unatumia silaha inazidishwa nchini Urusi, huku kifungo cha chini cha jela kikiwa ni miaka 15 hadi 20. Sheria hiyo inalingana na ile ambayo ilitiwa saini na Rais wa Urusi Bwana Putin na imechapishwa katika tovuti rasmi ya habari za kisheria. Hapo awali, jukumu la kupanga uasi kwa kutumia silaha au kushiriki kikamilifu ilikuwa ni kifungo cha miaka 12 hadi 20 na uhuru uliwekwa vikwazo kwa hadi miaka 2. Sasa kwa muda wa kifungo kwa kosa hili utaanzia miaka 15 hadi miaka 20. Ikiwa uasi huo ulisababisha kifo cha mtu au matokeo mengine mabaya, adhabu itajumuisha muda wa miaka 15 hadi 20 na faini ya rabo 500,000 hadi rabo milioni 1 au kifungo cha maisha. Kwa mujibu wa sheria, mshiriki katika uasi anaweza kuachiliwa kutokana na adhabu ya jinai ikiwa ni kwa hiari na kwa haraka ataarifu mamlaka, ama vinginevyo kuchangia kuzuia madhara zaidi kwa maslahi ya Urusi. Wakati huo huo, matendo yao lazima yasiwe na vipengele vingine vya uhalifu. Urusi imetengeneza sheria hiyo kutokana na vitendo vya hivi karibuni vya kutokea kwa uasi ambao wengi wamekuwa wakitumia silaha, ambapo Urusi imeona ni kama vile huenda watu hao wangekuwa na uwezo wa kuipindua serikali. Sheria hiyo pia inatoa hatua kali zaidi kama vile kupiga marufuku msamaha kwa wale wanaopatikana na hatia ya ugaidi na uasi wa kutumia silaha. Wale watakaopatikana na hatia ya vitendo vya kigaidi, kuunga mkono shughuli za kigaidi, mafunzo kwa madhumuni kama hayo, kupanga vikundi vya kigaidi ama kushiriki katika hilo hawatastahili kuachiliwa. Wale waliopatikana na hatia ya uasi wa kutumia silaha au kitendo cha ugaidi wa kimataifa vilevile hawatastahili msamaha. Wajibu wa wageni katika nakala hiyo mpya imeongezwa kwa kanuni ya jinai inayotoa adhabu kwa raia wa kigeni au watu wasiokuwa na uraia ambao hutoa msaada wa kifedha, nyenzo, ufundi, ushauri au msaada mwingine kwa adui katika shughuli zinazoelekezwa kwa makusudi dhidi ya usalama wa Urusi. Vitendo vilivyotajwa vitaadhibiwa kwa kifungo cha miaka 10 hadi 15 pamoja na faini ya hadi rabo 500,000 au sawa na mshahara wa mtu aliyetiwa hatiani kwa miaka 3. Marekebisho yamefanywa kwa kifungu juu ya uhaini mkubwa. Uhaini mkubwa ni pamoja na kuasi kwa raia wa Urusi kwa adui, ambayo inamaanisha kushiriki katika mzozo wa silaha au vitendo vya kijeshi kama sehemu ya vikosi vya nchi au mashirika ya kimataifa yanayopinga Urusi. Kulingana na maneno mapya, neno adui linatumika kwa nchi, mashirika ya kimataifa au ya kigeni yanayopinga Urusi moja kwa moja katika mzozo wa silaha, vitendo vya kijeshi au vitendo vingine kwa matumizi ya silaha na vifaa vya kijeshi. Mtazamaji wa The World News, hiyo ndio sheria mpya ambayo imesainiwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin katika kupambana na uasi ndani ya shirikisho la Urusi, ambapo wakati huu inadaiwa kwamba ushiriki wa hiari katika shughuli za mashirika ya serikali, taasisi, biashara na mashirika ya maadui ambayo yanaelekezwa dhidi ya usalama wa Urusi yatazingatiwa kama kubadili upande wa adui, na adhabu kwa uhalifu kama huo bado haijabadilika, huku kifungo cha maisha kikiwa kikali zaidi. Sheria hiyo inatamka kwamba wale wanaopatikana na hatia ya uasi wa kutumia silaha, ugaidi, vitendo vya ugaidi wa kimataifa, kuwezesha shughuli za kigaidi, kuunda kikundi cha kigaidi au chini ya idadi ya vifungu vingine vya kupambana na ugaidi hawatastahili kuachiliwa. Sheria hiyo inatumika kuanzia siku ya kuchapishwa kwake rasmi. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.